Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Mwijaku baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti video akiwa na mwanadada Hamisa Mobetto na kawa hapa anawaambia watu kwamba bwana, mrembo Hamisa Mobetto hajui hata azma ni nini. Mrembo Hamisa Mobetto hajawahi kuumwa UTI sugu kama ambavyo wengine wanasumbuliwa nazo. Wengine wanateseka kweli kweli na UTI, lakini yeye wala yuko safi, yuko freshi. Kwa anamwambia kwamba hapo, kwani wewe unazijua azma? Akasema Hamisa Mobetto akasema azma kwani ni nini jamani? So nadhani tuangalie jamani hiyo video hapo, alafu nitakupitisha kwenye maoni mawili matatu ya watu tuone wanasema nini.
Bwana, moja kwa moja kutoka maandishi matatu USA, Dubai to Tanzania, Dar es Salaam. Plus 255 kwa Mama Samia. You look so beautiful by the way.
You know, thank you.
Always. Kwa sababu watu wanasema oh, ukitaka kujua kitu kizuri kione live. Jamani, ngozi live. Live hapa.
Period.
You look so beautiful.
Thank you, my love.
Jamani, haijui Azuma huyu.
Lazima ni nini?
Unaona, haijui Azuma.
What is that?
Niwaambie. Azuma haijui. Mtoto mdogo. Maisha yamekite. Jamani, ni kufanya kazi, anasafiri kwa hela zake. Kafanya kazi. Mambo mengine acheni pembeni. Anasafiri kwa hela zake.
Waambia.
Dukani vitambaa tunauza, tunashona, watu wanakuja wananunua, mambo yanaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mwanaume anaweza akamsafirisha mtu hapa hata siku moja.
Period. Tell them money talks, baby.
Pesa, money talk. Hala. Bwana, moja kwa moja kutoka maandishi matatu USA, Dubai to Tanzania, Dar es Salaam. Plus 255 kwa Mama Samia. You look so beautiful by the way.
You know, thank you.
Always. Kwa sababu watu wanasema oh, ukitaka kujua kitu kizuri kione live. Jamani, ngozi live. Live hapa.
Period.
You look so beautiful.
Thank you, my love.
Jamani, haijui Azuma huyu.
Lazima ni nini?
Unaona, haijui Azuma.
What is that?
Niwaambie. Azuma haijui. Mtoto mdogo. Maisha yamekite. Jamani, ni kufanya kazi, anasafiri kwa hela zake. Kafanya kazi. Mambo mengine acheni pembeni. Anasafiri kwa hela zake.
Waambia.
Dukani vitambaa tunauza, tunashona, watu wanakuja wananunua, mambo yanaenda.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hakuna mwanaume anaweza akamsafirisha mtu hapa hata siku moja.
Period. Tell them money talks, baby.
Pesa, money talk. Hala.
Huyu akaja akasema kwamba from which country? By the way, Mwijaku hapa amekuja na kusema kwamba huyu hapa mrembo Afrika tokea USA, Dubai hadi sasa yuko Tanzania. Hamisa Mobetto nili misi sana jamani, dadangu jamani, huyu hapa je, ni muozeshe au kwamba ni je niozeshe au? Huyu akaja akasema pia kwamba njoo huku eti Azma ndo nini? Huyu akaja akasema ila dunia hii bwana, anasema kwamba ngoja ni nyamaze tu, kuna siku na mimi mtasema kwamba kuna siku na mimi nitasema simjui Misomisondo. Huyu akaja akasema pia kwamba da, huyu akaja akasema kwamba balaa kweli kweli. By the way, kuna watu ambao wanakataa wanazani yani wanahisi kuwa Hamisa Mobetto anazijua Azma, lakini ndo hivyo amekataa kwamba azijui. Akaja akasema pia kwamba Misa you are so smart, yani mikono tu na vidole vinaonesha, hongera sana ise. Huyu akaja akasema kumekucha, kwa hiyo mikono na vidole vinaonesha mtu akiwa smart. Akaja akasema I'm from Cuba, sijui Kiswahili. Anasema kwamba nifafanulieni hapo kaongea nini. Huyu akaja akasema pia kwamba haijui Azma Madam Hero. Akaja akasema Azma si ni game hilo kaka. Akaja akasema uchawa kazi kwelikweli. Kwa sababu kwamba kaka Mwijaku lini nilete chips mayai kama siku ile. Akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto hata hajui kama kapo zina majina sahihi A na B, yeye yupo tu kujipa raha. Akaja akasema kwamba Azma ni UTI. Akaja akasema sifa zitawaua mbwa nyie. Akaja akasema wanaume tafuteni pesa mkojoe pazuri. Kwa sababu kwamba Mwijaku boya sana. Anasema kwamba najua mwishoni lazima umuombe dola ya USA. Naamini kwamba umemuomba tayari. Akaja akasema pia kwamba usikute anajua hadi wanapotengeneza Azma. Akaja akasema eti na mimi nacheka huku jamani. Mwingine pia akaja akasema kwamba ila na wewe Mwijaku bwana. Akaja akasema kwamba what is Azma seriously? Akaja akasema nguo ni ya siku nzima DC. Kwa sababu kwamba Hamisa mrembo, urembo wote huo hana kucha ndefu, hiyo ndo pisi sasa.
Anasema kwamba peace of mind, peace in town. Akaja akasema Azuma zinazidi kuwa maarufu. Mwingine pia akaja akasema Azuma ndo nini, ila Hamisa Mobetto hajui kwamba ila Hamisa Mobetto huijui wewe kweli, kipindi cha Diamond Platnumz umekunywa nyingi sana. Akaja akasema pia kwamba hi boss, na kujulisha bei za zimeanza kushuka. Okay. Akaja akasema kwamba kila nikimtizama mdingi wangu na baki na mshukuru Mungu maana da. Akaja akasema kwamba uongo kweli, Azuma anajua bwana. Kwa sasa kwamba huyu anadanga hatari, mara Rick Ross mara Diamond, hebu tuacheni bwana, lazima atakuwa anazijua Azuma. Haya bwana, huyu mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Muha, acha tamaa hizo mali zetu, wewe tupigie debe sie jobless. Yakaja akasema MWIJAKU huyo mwanamke namuelewa sana ise, wacha nitafute hela. Kwa sababu kwamba anasema kabisa hicho chuma kabisa nampenda mno Hamisa. Kwa sababu kwamba halafu naye Tununu anacheka cheka anavyosifiwa kutumia hela wakati Tununu ukoo wao wote hawajawahi kumiliki hata kiwanja, hawawezi kujenga. Akipata pesa anawaza kuwakomesha maadui zake, kuwaonesha hana shida. Okay, so hii hapa anasema ukoo wa Hamisa Mobetto hawamiliki hata viwanja, hawajawahi hata kujenga. Kwa sababu kwamba mdangaji huyo anawezaje kuwa mzuri hapo alipo, bora atembee uchi, maana jamvi la msiba anasema kila bwana katembea naye. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba Hamisa Mobetto, mimi nakupenda sana, maana najifunza vitu vingi sana na natamani sana kuwa kama wewe, kuleta mtoto kwamba kwenye issue ya kulea watoto. Yakaja akasema pia kwamba mamae ni mwendo wa kuniozesha tu kaka, kwamba ni mwendo wa kuniozesha tu kaka. Anasema kwamba ila nitamweka wapi kweli Hamisa Mobetto, maana ilifaa ningelikuwa na lile kasri lako la bilioni 1.3 angekaa humo. Kwa sababu kwamba ni ngumu sana kuamini pale rafiki yangu aliponiambia siri ya mafanikio yake. Nimeiona kwa macho na nimefurahi sana kuwa sehemu yake. Wasiliana na mwanamke anayeniwezesha mimi na familia yangu. Yakaja akasema kwamba kuna mtu wa kumuoa huyo au kumchumbia, si janga hilo, walipeleke wapi janga? Mwingine pia akaja akasema Mungu saidia nisizae mtoto kama MWIJAKU. Akaja akasema oya DC, leo mimi nataka kupita pita Instagram. Nimeona leo mimi katika pita pita zangu Instagram nimeona post ya Kayumba kudhurumiwa milioni 7 na Director Ali na Director Eli Mzava, pesa ambayo alikabidhiwa director katika ofisi za Next Level Music, kama sijakosea. Mshikaji kaposti vingi sana na naona swala limefika kwa naibu waziri Mwana FA. Sasa DC wewe hulijui hili au kwamba au unajua lakini umeamua kukausha tu, maana tumekuzoea kuona unapambania kweli wasanii wadogo. Anasema kwamba mithili ya Kayumba, anasema kwamba hebu mpazie sauti Jomba. Okay.